Makachero kutoka idara ya ujasusi kwa siku ya pili walifika katika makazi ya Tom Osinde yaliyoko jijini Nakuru kuendeleza uchunguzi kufuatia kupatikana kwa mwili wa mwenda zake katika kaunti ya Migori siku 11 baada ya kupotea kwake. Osinde alikuwa mfanyikazi wa zamani katika Wizara ya Fedha ambaye anadaiwa kuuliwa kabla ya mwili wake kutupwa. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anatupa maelezo zaidi.
Uchunguzi wa kupotea kwa aliyekuwa afisa huyo wa serikali ulichukua mkondo mwingine baada ya mwili wake kupatikana katika makafani ya Migori mapema hii leo baada ya jamaa na familia ya Tom Osinde kutambua mwili wake. Familia yake iliwasili katika eneo hilo na baadaye mwili wake kusafirishwa kuelekea katika makafani ya Kisii ambapo polisi kutoka kaunti zote mbili na familia walisusia kuzungumza na wanahabari. Mwili huo sasa umelazwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii ukisubiri upasuaji wa maiti. NTV kupitia wandani kutoka idara ya upelelezi imebaini mwenda zake anadaiwa kutiwa dawa za sumu kabla ya kuuawa tarehe 18 mwezi huu, ambapo mshukiwa mkuu Julius Mogoi ambaye ni mfanyikazi wake anadaiwa kumtesa Osinde kabla ya kuutupa mwili wake katika mto Gucha kwenye kaunti ya Kisii siku hiyo hiyo. Mwili wa Osinde hata hivyo ulipatikana katika kaunti ya Migori siku 5 baadaye, takriban kilomita 15 kwenye mto Kuja, eneo la Kamagambo, na kufikishwa katika makafani ya Migori ulipoandikishwa kama mtu asiyejulikana hadi familia ilipoweza kuutambua hii leo. Polisi wameeleza kuwa mwili wa mwenda zake ulikuwa na majeraha yanayodaiwa kutokana na kupigwa na silaha butu, ikilinganishwa kwamba gari lake lilipatikana limetelekezwa katika eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok, ikiwa na alama za damu na baadhi ya vitu vikiwa vimeharibiwa. Mshukiwa mkuu Julius Mogoi mwenye miaka 33 pamoja na mshukiwa mwenza Muga Gathe mwenye miaka 51 bado anazuiliwa na makachero katika kituo cha polisi cha Menengai, Nakuru ili kufanikisha uchunguzi zaidi. Gari la Osinde linadaiwa kuendeshwa hadi eneo la Nyakeo, kaunti ya Kisii, nyumbani kwa mshukiwa mkuu. Hii leo majasusi waliowasili katika makazi yake eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru kuendeleza uchunguzi kufuatia kutambulika kwa mwili wake, walipata wakati mgumu kuingia makazi hayo. Na baada ya kueleza nia ya ziara yao, mlango huo ulifunguliwa, ila maafisa hao hawakuruhusiwa na familia kuzingira makazi hayo ambayo sasa yanatambulika kama eneo la uhalifu, kwani mwenda zake alionekana hai mara ya mwisho akiwa nyumbani kwake. Ruth Sarmwei, NTV, kaunti ya Nakuru.